Kwa watu ambao wanifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, maarufu kama EBM au EBM Scholars. Kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu mpaka tarehe 8 Novemba mwaka huu, kuna fursa mojawapo inayoitwa Green Card Lottery. Ni bahati nasibu ya kuwa permanent resident wa Marekani. Mimi nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka 14 kwenda 15 sasa hivi. Fursa hii Watanzania wengi hawaifanyii kazi. Hivyo basi nimekuwa nahamasisha watu wengi kujua Green Card Lottery ni nini na unaombaje. Nitakuwepo Tanzania muda wote wa application. Tarehe 1 Oktoba kwanza nitakuwa na event Ubungo Plaza tarehe 1 Oktoba, watu wajue Green Card Lottery ni nini. Kama unataka njoo saa 4 kamili asubuhi Ubungo Plaza. Lakini kuanzia tarehe 5 Oktoba mpaka tarehe 8 Novemba nitakuwa nazungumzia fursa za mbalimbali. Nitakuwa nawajazia watu Green Card Lottery. Nitawapiga picha kwa kutumia professional camera hii hapa. Wakishapiga picha tuta edit picha kuhakikisha kwamba inafuata vigezo vyote na kuwafanyia application. Kwa kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba unajua taratibu za kuomba. Ukitaka msaada wetu tutakufanyia application. Kwa watu wa Dar es Salaam tutakuwepo katika eneo linaloitwa Mlimani City. Kwa wale ambao mfahamu, njia kwenda chuo kikuu au njia ya survey, pembeni ya Mlimani City kuna mall inayoitwa Sky City Mall. Kwenye Sky City Mall, nyuma ya Sky City Mall kuna NGO moja inayoitwa Hope Center for Kids or Children, Girls and Women. Hiyo ndio center tutakayofanyia application ya Green Card Lottery. Na hiyo itafunguka kila siku kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukija pale tutakupiga picha, tutaedit picha, tutakufanyia application. Lakini vile vile kuna maeneo mengine tutakwenda. Tutakwenda Zanzibar tarehe 9 Oktoba, 10 Oktoba na 11 ni Zanzibar. Maeneo tutayataja eneo gani? Kwa tarehe 9 Oktoba, 10, 11 Zanzibar, 13, 14 Oktoba tutakuwa Kilimanjaro. Tarehe 15 na 16 tutakuwa Arusha. Tarehe 17, 18 na 19 tutakuwepo Mwanza. Tarehe 20, 21 na 22 tutakuwepo Mbeya. Tarehe 26 na tarehe 27 tutakuwepo Morogoro. Tarehe 28, 29 na 30 tutakuwepo Dodoma. Alafu tutamaliza na Kigoma tarehe 1 Novemba na tarehe 2 Novemba ni Kigoma. Kwa hiyo mikoto ya kwenda kule tutatumia siku 2 na siku 3 hizo hapo, lakini Dar es Salaam kituo kitakuwa wazi siku zote. Kwa hiyo hakikisha kwamba tutakapokuja sehemu yako au utakapokuja kwenye kituo chetu, kama uko katika ndoa njoo na mme au mke wako, na kama una watoto njoo nao ili tuweze kuwapiga picha ambazo zinafuata masharti kuweza kuwafanyia application. Application gharama yake ni ndogo mno kama tukufanyia sisi. Ukienda ku apply wewe kama wewe ni bure. Ila ukisema sisi tukupiga picha professional, tukueditie na kufanyia application kwa mtu ambaye hajafunga ndoa na hana mtoto ni shilingi 20,000. Kwa mtu ambaye ana mtoto au ana watoto na yuko katika ndoa au ana watoto bila ndoa au ana ndoa bila watoto ni shilingi 30,000 kwa yule mme na shilingi 30,000 kwa yule mke akiweka na ndugu mme wake au mke wake na watoto, yenyewe tutafanya kwa shilingi 30,000, 30,000. Kwa ni gharama ndogo sana ambayo ni gharama za kuwalipa watu. Lengo kubwa tuone Watanzania wengi wanazidi kuomba katika fursa hii hapa. Kwa hiyo kila mkoa au kila eneo tutatangaza ni eneo gani hivi karibuni. Kuna makundi ya WhatsApp tumeanzisha, link utazijua kuzipata. Hakikisha unajiunga katika kundi lenyewe husika, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakikisha hata kama mimi nisipokuombea wewe kama wewe fata masharti kwenye EBM Scholars YouTube channel kwa Kiingereza na EBM Swahili kwa Kiswahili. Lengo kubwa Watanzania wengi muombe. Tuache kuomba watu 5,000, tuombe watu 200,000, 300,000, 400,000. Watu wengi waombe waweze kupata. Asanteni sana. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM, nikiongea toka Missouri, Marekani, na nina furaha sana kuona kwamba lengo hili la semina na fursa hii Watanzania wengi wameweza kuamka. Tunataka wengi waweze kuomba na tuna support ya serikali. Serikali, viongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje wako tayari kuja kuongea kwenye eventi zetu, kuwashawishi watu wengi muweze kuomba na kufanyia fursa hizi kwa nguvu zenu zote.